Kabla ya tarehe yenyewe husika kufika, afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga anaizungumzia tarehe 8 Agasti 2024, mechi ya dabi ya Kariakoo, Young Africans dhidi ya Simba Sports Club katika dimba lile la Benjamin Mkapa, machinjio ya timu nyingi, ambapo itakumbukwa tarehe 5 ya mwezi wa 11 2024 ilipigwa mechi ya kikatili, ambapo kimsingi tunafahamu vyema nini what happened. Ilikuwa ni 2023, dakika 90 zilitamatika kwa Yanga kuichakaza mabao 5-1 Simba Sports Club, na this time around kuna kwenda kupigwa mechi ya kipekee, mechi ya of course ya maangamizi. Inaweza kuwa ni mechi ya kisasa kwa upande wa Simba wakikumbuka maumivu makali aliyoyapata katika mchezo uliopita, lakini pia inaweza kwenda kuwa ni mechi ya kupigiliwa msumari tena kama wataingia kichwa kichwa. Ni mara mbili, mechi mbili zimetamatika, Young Africans ikitandika vibaya sana Simba Sports Club, na of course wamechukua pointi tatu zote muhimu katika michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara kwa jumla mabao 7-2, na so far so good this time around, kupitia afisa habari na mawasiliano ya klabu hiyo amewapa onyo na mashabiki wa Simba, amewapa onyo viongozi wa Simba kama watakuja tena kichwa kichwa, basi wana uwezekano wa kuchukua mkono kama sio mikono yote miwili, kwa maana ya goli 10 zinaweza zikapigwa pale katika dimba la Ben wa Mkapa. Afisa habari huyo anavyotamba, utazani kama of course aliwahi kucheza mpira katika maisha yake, anaurahisisha sana mpira kutokana na uwezo mkubwa ambao yuko nao katika wachezaji ambao Young Africans wamewasajili, na hizi ni tabia za of course vilabu vingi sana Afrika. Msemaji anapopewa nafasi ya kuzungumza kuizungumzia timu yake kama yako vizuri, basi si dhambi.